Watu wawili wameuawa na wengine wapatao 1,000 wamepoteza makao na mifugo kaskazini mwa nchi kufuatia mvua iliyosababishwa na mafuriko. Mwakilishi wa wadi ya Golbol huko Marsabit anasema zaidi ya familia 200 zimeathirika, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Kadzo Gunga.
Dabar.
Hii ndiyo taswira kamili katika maeneo ya Moyale, Yabali, Watiti, Kinisa, Bori na Godoma baada ya mvua ya siku mbili. Wenyeji hapa wakishindwa ni vipi watajiokoa, kwani maji yamepenyeza hadi ndani ya nyumba zao.
Roben. Qiyaasan roben.
Mbali na kuwapokonya makazi, mafuriko haya yamesababisha vifo vya mifugo wao na kufanya juhudi za kuwapeleka walionusurika maeneo salama zikiwa bure bilashi.
Maal jennaan jechuun dhuga sirkaala addunyaa qabnu.
Mvua hii ambayo inaendelea kunyesha huko kaskazini mwa Kenya imesababisha usafiri kulemazwa, kwani hata barabara hazipitiki. Kupasuka kwa barabara kukiwapa wahisani dhiki wanaotaka kufikishia wenyeji msaada wa dharura. Magonjwa yanayosambazwa kupitia maji yakiwa hatari nyingine inayowakodolea macho. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.